Hadi huko katika kaunti ya Homa Bay ambapo wakazi wa eneo la Soko Mjinga katika kaunti ya Homa Bay wamelalamika kufuatia miili ambayo imekuwa ikipatikana katika eneo hilo la maji taka. Wakazi hao wanaitaka serikali ya kaunti kutengeneza eneo hilo la maji taka ambalo wauaji wameligeuza kuwa eneo la kutupa miili. Mwanahabari wetu Anastasia Mukabi anatujuza mengi zaidi.
Taswira kamili ya mifereji ya maji taka iliyo katika eneo la Soko Mjinga. Wakazi wa eneo hili wameghadhabika baada ya mwili wa tatu kupatikana na kusema kuwa wauaji wamegeuza eneo hilo kuwa la kutupa miili. Mwili wa Fred Abade, kijana aliye wa mwaka 28, ulipatikana katika eneo hilo ukielea kwenye maji taka. Kulingana na familia, Abado alipotea Jumamosi na kisha kupatikana katika eneo hilo. Maafisa wa usalama wamethibitisha kisa hicho na kusema kuwa mwili huo haukuwa na majeraha yoyote ya mwili, huku wakibaini kuwa mwili huo sio wa kwanza na kusema kuwa wanaendeleza uchunguzi wao.
The body had no visible injuries, and we highly suspect that that person either he was killed and brought there, as the locals say that place is now becoming a dumping zone. We are telling the residents that we are doing their best, we are hitting the ground to ensure they live a better life and a safe one.
Wakiendelea na shughuli zao kwa hofu, wakazi wa Soko Mjinga wamelalamika kuwa kufikia sasa hamna lolote limefanywa na serikali ya kaunti kutengeneza eneo hilo la maji taka, huku wakibaini kuwa visa vya utovu wa usalama vimekithiri.
Hata wajambazi wanafichanga kwa hii area ya nyuma hii. Sisi usiku hatulali, hapa ndio penye wao wameweka kama pango yao ya kujificha.
Naomba hao watatu wakuje, kuanzia Gladys Wanga, Opondo na MC yetu wakuje. Na last time I talked of tutaenda kwa demonstration kama nyinyi hutaki. Na hujaelewa mpaka leo mtu yote hajakuja. Sasa kama usikii sauti ya wananchi, tutatoka nje na tutakuja mpaka kwa ofisi yenu.
Wakazi kwa wafanyabiashara wameitaka serikali ya kaunti kuchukua hatua kuunda mifereji ya maji taka katika eneo hilo ili kukabiliana na tatizo hilo. Anastasia Mkabe, TV47.